Unakumbuka goli la Shabani Msala dakika ya 9, assist ya Chilambo. Yani ilikuwa ni Ruvu Shooting ambayo ilianza vizuri sana katika zile dakika za mwanzo kabla ya dakika 23 kupata red card ambayo nadhani alikuwa ni Zuberi Dabi, kitu kama hicho. Baada hapo Pius Buswita Mazengo ya alipata red card, baada hapo akapoteana.
Alipata red card? No, alikuwa ni Santos Mazengo.
Yanga wakaja kushinda mchezo. Kwa hiyo unatazama timu ambayo inasema kwamba inahitaji matokeo ya pointi 3 mbele ya Yanga katika michezo 17 ya mwisho kwenye ligi wameshinda mechi 3. Zilizobaki ni sare na vipigo. So hawana mwendelezo mzuri wa kushinda, na kama haushindi mfululizo ina maana confidence kwa wachezaji inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kitakuwa kinaleta ugumu kwa Ruvu Shooting. Lakini sababu kubwa sana ya Yanga msimu huu kushinda, wako na kitu kinaitwa can do mentality. Yaani wana mentality kwamba kila kitu tunaweza tukakifanya. Hata wakiruhusu goli la kwanza wao wakafungwa, wako na ule utulivu wa kurudi kusawazisha na kutafuta goli la ushindi. Always timu ya ushindi inakuwaga hivyo, yani wanakuwaga na mamba mentality. Ndio kitu ambacho kinawasaidia sana. Wote tunajua form ya Fiston Kalala Mayele. A hunter who cannot miss, mwindaji asiyekosea. Nadhani jamaa kiukweli ni mlipuko, yani ni mlipuko kweli kweli. Movement zake, jinsi ambavyo anawaadaa mabeki, ana kasi, anaweza kwenda pembeni kuskani nafasi, akadrive mwenyewe, akaseti kwa mawinga akina Morocco, lakini bado anaweza kufunga mwenyewe. Kwa hiyo kumekuwa kuna fakta nyingi sana ambao zinawafanya Yanga kuweza kushinda. Lakini always nazungumza kwamba unaweza ukaidhibiti Yanga wasitoke kwenye zoni yako, zoni yao kuja kwako. Ina maana unahitaji kuwa press kwenye zoni yao kabla hawajatoka. Yani ule mpira kina Bangala usiruhusu utoke kwa kina Bangala kwenda kwa kina Morocco pembeni. Ukiruhusu utoke kule litakuwa ni tatizo. Tuliona juzi Simba walijaribu kuwafanyia counter pressing kwamba wanakaba kina Aucho wasitembeze mipira pembeni. Tukaona Yanga wanakaa nyuma wanasubiri kupiga counter attack. Ni silaha kubwa sana. Tuliona Mbeya City ambao walipata suluhu hapa Dar es Salaam, Matias Lule aliwatumia washambuliaji wake wawili kuweka kivuli mbele ya Bangala. I think na alikuwa na Zawadi Mauya katika huo mchezo. Hatukuona Yanga wanatengeneza nafasi nyingi wakadondosha points. Kwa hiyo itategemea leo akina Pius Buswita, akina Rashid Juma watakuwa wako katika hali gani kuweza kumzuia Yanga asitengeneze nafasi kwenye zoni yake. Though leo nategemea kumuona Shua Boy anarejea katikati ya uwanja, kwa sababu kama unahitaji utelezi katikati ya uwanja, unahitaji mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi nyingi sana, unamhitaji Shua Boy. Na kama Yanga katikati ya uwanja kuna utelezi, basi inakuwa ni rahisi akina Saido Ntibazonkiza, akina Morocco kule pembeni au Nkane kuweza kuchukua mpira mara kwa mara na kuweza kushambulia zile half space na kumtengea Fiston Kalala Mayele.
Naam, asante, asante, asante sana Jojobo. Uzani umeegemea wapi kwa timu zote mbili?
Ni wazi unaegemea kwenye upande wa Yanga.
Ndio.
Zinakutana timu mbili zenye malengo tofauti kwa sasa.
Yeah.
Yanga atakuwa anaona ni sehemu ya kukusanya pointi 3 ambazo zitamfanya aelekee kwenye kukamilisha lengo lake kuu la msimu.
Yeah.
Lakini Ruvu Shooting kwa bahati mbaya anakutana na Yanga katika wakati ambao naye mwenyewe anahitaji pointi 3 ili akae mkao mzuri kutoka katika sehemu ambayo aliyopo.
Yeah.
Na kikubwa sana kwa Ruvu Shooting ni kwamba ana mchezo dhidi ya Yanga na akitoka hapo ana mchezo dhidi ya Simba. Yaani ni michezo miwili mikubwa sana kwake. Maanake akikaa vibaya anaweza akapoteza pointi 6 katika hii michezo. Na yuko katika nafasi ambayo anazihitaji hizi pointi 6. Alafu anakutana na watu ambao ni wakubwa sana kwake kwenye pointi hizi ambazo tunazizungumzia. Sasa sijui Ruvu Shooting ataibuka na lipi, lakini kwa mimi mtazamo wangu sioni chance ya Ruvu Shooting kushinda mchezo wa leo. Kwa anaweza mengine unaachia ile nafasi tunasema ya mpira kufanya maajabu yake. Lakini katika uhalisia binafsi sioni nafasi ya Ruvu Shooting kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Na nikiwatazama hapa Ruvu Shooting kama ambavyo umebainisha, wakitoka kucheza mchezo wa leo watacheza na Simba tarehe 8, lakini Ruvu Shooting watawaalika Geita Gold ambao pia wameimarika kwelikweli.
Mechi zote ngumu hizi.
Watawafata Kagera Sugar ambao nao pia wa moto kwelikweli.
Kaitaba.
Ndio, watacheza na Azam FC nyumbani. Lakini Ruvu na Azam huwa Ruvu wanawapatia sana Azam FC, na hata pia ukifuatilia msimu uliopita Ruvu watacheza na KMC nyumbani, Watacheza na Mtibwa Sugar ugenini, wanavita hapa. Ruvu watawaalika Mbeya Kwanza ambao pia wako hali tete kabisa. Ruvu watacheza pia na Tanzania Prisons ambao wako na hali tete kabisa. Umeona hali jinsi ilivyokaa hiyo eh?
Yaani hapo Ruvu Shooting inaweza kaanza kuangalia mchezo kuanzia Mtibwa, Mbeya Kwanza, Tanzania Prison. Hizo ndo game ambazo bado unaweza karusha shilingi. Labda KMC naye waga hatabiriki.
KMC. Yeah.
Lakini hizo game za Yanga, Simba, Geita Gold, Kagera, hizo ni game ngumu sana.
Kagera. Basi sawa, mchezo huo tutautazama baadaye.
Sawa.
Tuzitakie kila laheri timu zote
Zote.
Hakika.
mbili, si ndio Mwanaidi?
Hakika kabisa.
Ruvu na Simba. I mean Ruvu na Yanga.
Bwana, mnataka ateteme au hamtaki?
Sisi sasa unatuuliza.
Nani?
Mi nauliza wasikilizaji jamani, sina wasikiliza na wasikilizaji.
Umetushtua.
Hapo sawa.
Faisal Salum, good setup. Saido Ntibazonkiza ameweka Shefa